Mwokozi aliyetuumba ndiye aliyetupa pumzi, na pia nataka kwamba tukazidi kuliabudu jina lake na kumsifu katika kila hali na nafasi inayozidi leta utukufu tena zaidi. Kwa sababu gani? Yeye ni mwema kila wakati, hajawahi kuangusha, hajawahi kushindwa, hajawahi kuanguka, na pia hawezi kushindwa hata kidogo. Maana the Bible says, praise the Lord, praise all servants of the Lord, praise the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. From the rising of the sun to its going down, the Lord's name is to be praised. The Lord is high above all nations, his glory above the heavens. Who is like the Lord our God, who dwells on high, who humbles himself before the things that are in the heavens and in the earth? He raises the poor out of the dust and lifts the needy out of the ash heap, that he may sit him with princes, with the princes of his people. He grants the barren woman a home, like a joyful mother of children. Praise the Lord. Praise the Lord. This is Psalm 113. Psalm 113 from 1 to 9. Ni kifungu ambacho kinazungumzia kuhusiana na kumpa sifa Bwana, ikizingatiwa pia leo hii ni siku ya Samaritan Sifa Friday. Kwa hivyo tunampa sifa Bwana, sema praise the Lord, praise all servants of the Lord, praise the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord from this time and forevermore, kwamba libarikiwe jina la Mungu sasa na hata milele, kwa kuwa jua linapochomoka na kutua, basi jina lake Mwokozi na lisalie kuwa vile, lisalie kuwa la kupewa sifa. Praise be his holy name. Praise be the name of the Father, the name of the Lord. Because the Lord is high above all nations, his glory above the heavens. All right? Who is like the Lord our God, who dwells on high? Nani kama Mungu wetu aliye juu mbinguni, anayetenda mambo makubwa na mambo ya ajabu, anayeamsha watu wote ulimwengu mzima, anayehakikisha jua limetua sehemu hii, anayehakikisha jua limechomoka sehemu hii, anayehakikisha kwamba tuko wazima, tuko salama. Asubuhi ya leo tunazungumza kwa sababu ametuhakikishia usalama wetu ili kwamba tukazidi kulisifu jina lake. And that's what we are doing today, because we've just read the book of Colossians 1:16, nasema kwamba vyote viliumbwa na yeye na kwa yeye, vile vilivyo juu mbinguni, hapa katika dunia. Nasema all principalities, powers, dominions, zote they were created by him and for him alone. So it is us to understand and reflect. Our minds should be focused on him and him alone, because when he was creating, when he was forming a human, when he was forming you in your mother's womb, he knew you. He knew you that you will become the person you are today. And kama anavyosema mmoja kwamba safari bado, labda hatima yako haijafika pale ambapo Mungu ametaka ikaweze kufikia, kulingana na Yeremia 1:5. Maana anakujua na mawazo pia anayokuwazia ni mazuri ya kukupa tumaini katika maisha yako kila wakati. And that's why unasikia tukisema praise be the name of our Father, praise be the name of God, blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. Kwamba tunampa sifa, we praise his holy name because he is holy and holy and holy. He deserves our praise. He deserves our worship. This morning, we praise the name of the Lord. The Lord is high above all nations. The Lord that dwells high on high. Yeah, he humbles himself to behold the things that are in the heavens and in the earth. He humbles himself to behold the things that are in heaven and in the earth. Nani kama yeye? That he may, anasema kwamba he raises the poor out of the dust, kwamba anawatoa wale masikini kutoka hali yao ya umaskini, na wale wenye mahitaji anawatoa katika hiyo hali ya uhitaji. That he may sit him with princes, awaketishe na wana wa ufalme. Awaketishe na wana wa ufalme, with the princes of his people.
Wana wafalme wa watu wake. Yule aliye katika hali ambayo ni ya uchochole, Biblia inasema Bwana anawatoa pale katika hiyo hali na anawasaidia wale wenye mahitaji, anawaondoa katika hiyo hali ili waketi na wafalme, waketi na wana wafalme katika nafasi iliyo nzuri tena zaidi. Anasema yule mama mjane ambaye hana mtoto, he grants the barren woman a home, anampa nyumba, anampa mahali pa kukaa, like a joyful mother of children, kama mama yule aliye na watoto, mama mwenye furaha aliye na watoto. Kwani huyu Mungu mbona tusimwabudu asubuhi ya leo? Mbona tusimpe sifa? Praise be the name of the Father. Lord, we praise you. The Bible is saying, all servants of the Lord, nyinyi watumishi wa Mungu, sisi watumishi wa Mungu, basi praise the name of the Lord. Praise his holy name. Praise him, praise him. Kuna wimbo wanasema, that's why I praise you in the morning, that's why I praise you in the noontime, that's why I praise you in the evening, that's why I praise you all the time. You are so faithful. You are so faithful. Our God is so faithful. That's why we should be praising him in the morning, in the noontime, every time, in the evening, at the night, at the dawn, at twilight. Every time we should be praising Lord, because he is our Father. He is the Creator. He is the beginning and the end. The Lord is high above all nations, because his glory is above the heavens. Who is like our God who dwells on high? Ni nani kama yeye? Hakuna, hakuwezi patikana aliye kama yeye, maana tunaye Mungu asiyebadilika, Mungu anayetupenda, Mungu anayetuinua, Mungu anayetujali katika kila hali, katika kila nafasi, bado anasalia kuwa nasi katika every kitu tunachokifanya, basi anakuwa pamoja nasi na anazidi kutulinda. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka tu umpe sifa Mungu kwa njia yako ya kipekee ambayo unaifahamu. You can start by thanking him this day kwa kuwa amekupa afya, amekupa pumzi, amezidi kusimama na wewe, amezidi kulinda, analinda jamii yako, analinda watoto wako, analinda kila kitu chako, mifugo, chochote kile ambacho amekupa bado anazidi kukilinda, jamii, watoto, mume wako, jirani wako ule amemlinda, mke wako amemlinda, mamako amemlinda, chochote ambacho amekupa bado anazidi kukilinda. Na ni Mungu asiyelinganishwa na chochote kile. Anasema kwamba ni yeye anayepeana wale wenye uhitaji, anawafanya waketi na wafalme, anakuketisha na wafalme, anakutoa katika hali ya uchochole, anakutoa katika hali ya uhitaji, ili kwamba akakupe mkate wa siku kila wakati, kwa sababu anakujali na pia anajua mawazo yake mazuri yanayokuwazia katika maisha yako, ili kwamba ukapate kuwa na tumaini kila wakati, kila kunapokucha, kila unaposonga katika maisha yako. Ndio maana asubuhi ya leo pia ameweza kukupa uzima, amekupa masikio uweze kusikia, amekupa macho ukaweze kusikia, ili utazame jinsi ambavyo asubuhi kunapokucha, kunapopambazuka, ukijua kwamba asubuhi jua linapochomoka, jioni jua linapotua, inanipasa kwamba nikampe sifa. Kwa nini? Amenilinda all the day, siku zote amenileta mpaka siku ya leo, siku ya 21 katika mwezi wa 8 mwaka wa 2026. Ni kitu gani kitafanya kwamba nisimpe sifa asubuhi ya leo? Kwa kuwa yeye ni mwema na anazidi kunilinda. Pasua, sema kitu, mwambie Bwana nakushukuru asubuhi ya leo kwa kuwa ni mwema, hakuna kama wewe. I will praise your holy name because you are worthy to be praised. You are my Father, you are my Lord. I will praise you in the morning, in the evening, every time. I will praise you because you are worthy to be praised. You are so faithful unto my life. Thank you for giving me the gift of life this beautiful morning. Thank you for taking care of my family. Thank you for taking care of my homestead, and even my generation is blessed this beautiful morning because of you, Lord. Hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, unayetenda mema na mazuri kila wakati, unazidi kututoa katika hali ambazo ni za unasema kwamba the poor shall be delivered. Unasema kwamba that is needy will be dwelling with princes. Atawaketisha na wale ambao ni wana wa wafalme na watapata kuinuliwa. Asema yule mama mjane anapewa nyumbani, anapewa home like a joyous mother. Oh Father, you are worthy to be praised. Nani wa kulinganishwa na wewe? Asubuhi ya leo imebarikiwa na pia siku ya leo imebarikiwa kwa kuwa Jehova umepanga yaliyo Mema na mazuri tena sana katika maisha yetu. Praise be your name. We praise your name on high. Oh Lord, we praise you. We give you thanks. We give you all the glory. We give you all the honor because you're worthy to be praised. You are worthy of our worship. You are worthy of the honor. You are worthy of everything because, Lord, the Bible says in the book of Colossians 1:16 that everything was created by you and for you, whether be it in heaven or on earth, it was created for you and by you, that even dominions, principalities and powers were created by you. Baba, ulituumba tukuabudu, tunakuabudu asubuhi ya leo tukikupa sifa, tukikushukuru kwa wema, tukikushukuru kwa kibali, tukikushukuru kwa hekima unayotupa, tukikushukuru kwa ile wisdom ambayo tunapata, tukikushukuru kwa uelewa, understanding tunapata, tukikushukuru kwa knowledge, maarifa tunayapata, kwa Jehova unatulinda, unatufinyanga tena, unazidi kutuinua, unazidi kutubadilisha, unazidi kutenda mambo mazuri tena sana katika maisha yetu. Ni nani kama wewe Jehova? Tukulipe nini bali kushukuru asubuhi ya leo? Asante kwa kutuamsha, asante kwa kutuongoza katika siku hii ya leo. Siku imeanza, tunainuka tukiangaza, kwa kuwa mfalme umetupa afya. Tunakupa sifa Jehova. We praise your name. We praise your name, O Lord. We praise your name, O Lord. The blessed name, our Father. From this time forth, forevermore, from the rising of the sun to the setting of the same, the Lord of all nations, your glory is above heavens. Who is like you, Lord? You that dwells on high, who humbles himself, behold to behold the things that are in heavens and in the earth. You that raises the poor out of the dust, you that lifts the needy out of the ash heap, glory be to you, O Lord, that you do all things, that that who is poor may sit with the princes. Him that is poor may sit with the princes, the princes of your people. You also grant barren women a home like a joyful mother of children. Praise be your holy name. Praise be your holy name this morning and forevermore. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Praise be your holy name. In the mighty name of Jesus. Hakuna kama wewe mfalme. Unasalia kwa mwema. Tunakushukuru kwa kuwa ni mzuri, tunakupa sifa, tunakuabudu, tunasujudu kwa kuwa wewe ni Jehova usiyeshindwa. Hakuna kama wewe. Libarikiwe jina lako milele na milele. In Jesus' name, amen.